Sasa kuna issue fulani nyingine hivi ambayo hapo hapo kwa Mbwana, kabla tujaondoka, issue ya social media. Naikumbuka Edo, mimi na wewe vizuri tu jinsi ambavyo kama taifa baadhi yetu wengi wetu tulikuwa tunaenda kwenye ukurasa wa Aston Villa na kusema maneno mengi ambayo sio mazuri ya kashfa, aidha kwa klabu au kwa wachezaji mmoja mmoja, tukiwa tunaamini kwamba tunamtetea ndugu yetu, mpaka ilibidi Mbwana aseme kwamba bwana, nawaomba.
Yeah. Hii sio
First, kabla sijakuuliza swali langu, nadhani Mbwana alifanya jambo sahihi kuwaambia Watanzania wanamchosha, au angekausha tu mambo yangeendelea?
Salama, lakini hakusema kwamba wanamchosha, isipokuwa alisema kwamba hapendezwi wanavyowashambulia kina Grealish na wengineo.
Hapendi, hakupenda. Yeah. Ndio.
Ya, wakati mwingine unalazimika tu come out kwa sababu wanasema ukimya unaleta tafsiri mbili, ama kupinga ama kusapoti. Lakini inategemea wakati mwingine. Mtu mwingine ukimya anaweza kuchukulia kusapoti, na sisi ni too much kwenye social media. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani klabu ilichukua kile alichokisema ikaweka kama ni msimamo wake yeye kwamba apendezwe kwa ajili ya kujisafisha, kwa sababu angekaa kimya vile vile, sajabu na klabu isingemuelewa kwamba unaona hawa ndugu zako wanafanya sana vurugu.
Lakini ushawahi kukutana na matusi ya wazungu wewe?
Yeah,
Yaani wanatukanana wenyewe kwenye, tena wanatukanana yale matusi ya mtaani kule Uingereza.
sasa unajua kesi ya Mbwana ni tofauti. Sisi ni taifa dhidi ya klabu, wale ni mtu dhidi ya mtu. Wanaweza wakawa wote timu moja. Mimi na wewe Manchester kwa mfano, wote tunamtukana yule, wote tunakaa Uingereza, tunamtukana Ole, sijui Maguire, wote ni wazungu au wote ni Waswahili au vyovyote, tunamshambulia mchezaji mmoja.
Ole.
Lakini hapa ilikuwa kuna taifa limeingia dhidi ya klabu moja. Unless ingekuwa ni wazungu kwa wazungu wenyewe wanapishana kuhusu performance ya Mbwana, wengine wanamtukana, wengine wanamtetea, lakini hiyo ni wenyewe. Lakini sisi yani wote Waswahili kama tuna msimamo mmoja. Na hata wa huku ambaye akupendezwa na tabia za Waswahili kule hawawezi kumuelewa anachosema kwa sababu wanaandika kwa Kiswahili. Kwa hiyo at least ingekuwa tunaandika kwa Kiingereza, wakisema kumbe hata Watanzania wenyewe kwa wenyewe wanabishana kuhusu kile wanachokifanya. Lakini wale hawana muda huo, wanajua maandishi ya Kiswahili tu ni ya kuitukana Aston Villa, hata kama kuna mtu anaisupport timu na labda asupport kiwango cha Mbwana. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mbaya, kwanza kuanzia kwa lugha, alafu pili it's we against them. Lakini kama nilivyosema mwanzo, ingekuwa mimi na wewe tuko Uingereza, sio issue hiyo, ndio matusi unasema wewe. Washatukana sana kina Maguire kina Ozil. Ila hili ni taifa. Kwa mfano tuseme Wakameruni wote wavamia labda peji fulani ya mchezaji wao, labda Eto'o wakati ule, wanaandika Kikameruni. Mzungu anajua wote wanamsupport Eto'o, anatuponda sisi. Nadhani kwangu mimi haikuwa mbaya to come out. Haikuwa sana mbaya kuweka msimamo wake. Alafu Salama, wewe unajua sisi kwenye mitandao tuko mbele sana. I say nilikuwa nasoma mahala jinsi ambavyo uhamisho wa Samatta ulikuwa ni watatu wa kuzungumziwa
Pale Uingereza au duniani?
duniani kwa ujumla baada ya Messi na Ronaldo.
Wacha.
Ronaldo si alikuwa na speculation labda ya kuondoka Juve. Messi ile kelele zake za Afu anakuja Samatta.
Yeah, za Barcelona ya.
He's not a top player kwa kuweka kwenye group lao. Ila why? Kwa sababu anatoka kwenye nchi ambayo mitandao imeshika kasi sana. Kwa sisi tunaweza tuka add number ambazo hata kidunia zika sound. Tuna uwezo huo kwa sababu ya wingi wetu kwenye mitandao. Nadhani sijui, lakini nadhani Mbwana hakufanya vibaya sana.
Nani ni mchezaji hodari kabisa ambaye umeshawahi kumuona akicheza kutoka nyumbani kwetu? Unaweza tukazungumzia wa nyuma huko mpaka leo kwa kina Ajib pengine na Ndemla.
Swali gumu hilo. Alafu silipendi.
Swali zuri. No, burudani Edo. I'm not trying to tell you to pick. Sawa eh? Kwamba sijui nani against nani. Burudani yako. Nani ashai kukupa burudani zaidi uwanjani?
Bwana, kwangu mimi mchezaji bora ni huyu huyu Samatta.
Kama individual player.
And if you ask me why, pamoja na performance yake, wachezaji wazuri wote nilioona zamani Tanzania walikuwa wazuri. Na kila nikifanya imagination nahisi kama walikuwa wazuri kuliko Samatta. Ila anasema why Samatta? Sababu Samatta yote aliyofanya amefanya kwenye level kubwa sana. Achana na Ulaya, Samatta alikuwa top scorer wa michuano ya Afrika.
Kuna Mtanzania amekufanya hivyo. Yaani ile tu rekodi zake za Mazembe kuchukua klabu bingwa ya Afrika na ana perform na ndio tegemeo. Kwa hiyo unaweza ukaniambia Edward Chumila. Unaweza ukaniambia wachezaji wengi wa zamani.
George Masatu.
Lakini katika level ipi? Yaani nilikuwa natamani sasa ningepata wakati mgumu kama Chumila angewahi kuwa top scorer, Mohamed Salim sijui na wengine Kiafrika au katika ligi kama Belgium. Sasa nitakuwa namuonea Mbwana kwa sababu ya numbers sometimes na levels. Unajua level ni kitu muhimu sana. Na ndio maana ukifunga mabao 60 ligi kuu ya Scotland hauwezi kupewa kile kiatu cha dhahabu cha Ulaya. Atapewa Messi na mabao 32 au Aguero na mabao 35. Why? Kwa sababu amefunga katika level ngumu zaidi.
Ligi bora zaidi.
Sasa bwana ameperform huko Belgium. Mwingine ndio ilikuwa ligi yetu, Yanga against Tukuyu, Simba against Coast. Kwa nitakuwa na mdisrespect. Hiyo kesi vile vile iko Kenya. Watataja wachezaji wao wengi wa zamani wakina Kadenge, wakina nani, lakini level ambayo Victor amefika ni ya juu sana. Yaani funga dhidi ya Barcelona Champions League akiwa na Celtic, kucheza Champions League, ligi kuu ya England, to score against Liverpool nini nini. Of course utakuja kuuliza hao wachezaji wa zamani wakina Kadenge, sijui wakina Jonathan Mniva walifanya hivyo kwenye stage kubwa au ilikuwa FC Leopard na Simba, FC Leopard na timu fulani?
Sasa Edo, lakini hauhisi kwamba unawatendei makosa just because they did not play in Europe, hawakupata hiyo nafasi, lakini waliunguruma hapa kwetu kwamba wao sio bora kuliko Mbwana ambaye amecheza Belgium na Uingereza na Uturuki?
Yeah, sasa judgment zangu mimi zinatokana na fact hizo, Salama, being honest. Yani hatuwezi kujaji kwa what could have been. Hatuwezi. Yaani mpaka angekuwa amefika ndo tungejaji zaidi. Lakini huyu lakini angepata nafasi kama Samatta angefanya hiki, angefanya hiki. Nge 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 zinakuwa nyingi kwenye sentence. Ange ange inge inge. Kwa mtu ambaye amesha perform in top levels, sidhani kama ni naye tutamtendea haki. Hatuwatendei hawa haki kama anavyosema, lakini na yeye atasema jamani, hamnitendei haki. Top scorer sijui huko Belgiji wapi wapi, kila anakopita. Kwa mimi I think so. Na hiyo itawapa challenge yao watoto wengine wanaokuja wambiti yeye.
Alisha set standard fulani.
Wambiti yeye. Kwa hiyo na Salama, labda nikuulize na wewe sasa hivi, huo mchambuzi wangu wa sekunde 5. Tuendelee kujaji football kwa numbers, levels au kwa tunachokiona? Hiyo ni swali ya.
Numbers don't lie, bro. Sawa eh? Kitu ambacho kinahesabiwa kwa sababu si tunahesabu magoli mangapi, mechi ngapi, kadi ngapi, si ndio? Appearance ngapi, si ndio? Tunahesabu vitu kama hivyo, ndio vitu vinavyomfanya mtu awe bora, amecheza wapi na wapi.
Wapi na wapi.
So I think number hazi True story.
Nisipofanya hivyo nitakuwa simtendei haki. Lakini wakati mwingine si controversial kwa sababu kwa nini Michael Jordan anatajwa kuwa ni bora zaidi kuwahi kutokea wakati kuna mtu ana rings kibao? Wakina LeBron wanaweza wakaja wakambiti kwa maana achievements, lakini bado Michael Jordan anawekwa hivyo.
Mbuzi.
Anawekwa hivyo. Sijui ni kwa nini.
Jordan alicheza timu moja kama Messi. Sawa eh?
Unaanza kuona namba hizo sasa.
Kama Messi, Bulls ndo ambaye alishinda nayo mataji mengi zaidi, hizo ring zake ambazo unazisema. Aliondoka afu akarudi tena Chicago, nafikiri akashinda mataji mawili, afu baadaye akaondoka akaenda Washington Wizards nafikiri, afu haikuwa nzuri and then akaacha kucheza basketball.
Yeah.
LeBron sasa. LeBron ameanza vizuri pia college, lakini story ambayo sio nzuri ya LeBron ni kwamba alikuwa anakusanya watu. Sawa eh?
Master. Yeah.
Ana pick individual. Dwyane Wade, Chris Bosh. Mi tuanze tu ni Miami.
Jo.
Ndugu zangu tukatafute ring.
Twendeni. Tukachukue rings.
Nimechoka hapa Miami, wale Cleveland niliwakosea wale. Ngoja nirudi nyumbani.
Ngoja niende. Lakini hapo ana point watu
Karudi na wana kule. Akakaa nao akashinda. Alipomaliza pale akaona da, unajua Lakers ni timu kubwa sana.
Yeah.
Alafu toka mwaka 2000 hawajashinda kikombe chochote. Hebu ngoja niende kule. Akachukua wachezaji wake mmoja, na kuna wengine walikuwa wamebaki pale.
Akakaa nao wameshinda ring nyingine raundi hii hapa. So hopefully pengine saizi ana ring 4. Sawa, probably ana misimu mingine miwili anaweza akashinda, I don't know. Nataka tumzungumzie Victor tena.
Yeah.
Naye ameenda zake Canada, eh?
Yeah, Canada.
Yuko Canada.
Yeah.
Unadhani Spurs walimtendea haki? Walimtolea mlango wa mbele ama na yenyewe ilikuwa mpaka akaamua, you know what? Let me just go, man.
Kwa kesi ya Victor silaumu sana kwa sababu Victor alikuwa na injuries.
Nyingi.
Alikuwa na injuries kuelekea katika kuonyeshwa mlango wa kuondoka. Alipona muda fulani kama miezi kadhaa, lakini hakuweza kurudi katika timu. Na yeye mwenyewe aliwahi kuniambia Pochettino, kocha wake, alikuwa anashindwa sana kudeal na wachezaji ambao wanatoka kwenye injuries hata wakipona, kama kuna mtu alishaanza ku pick pick, yeah.
Vizuri.
Kwa hiyo sio walaumu sana Spurs, nadhani it was the right move. Na labda nikuchoree mstari mwingine ambao watu waangalie mstari wa pesa. Kule anapata pesa nyingi sana Victor. Kwa hiyo na baadaye kuna maisha. Alafu Victor kuna vitu amekwisha fanya. Yaani yeye amedumu sana kwenye level kuliko Samatta. Kwa Samatta tunaweza tukalia, lakini Victor amecheza sana mechi kibao na Southampton, sijui misimu miwili, sijui mitatu miwili, amecheza sana na Spurs.
Spurs.
Ana kitu kikubwa sana cha kuprove EPL. Hata Champions League amecheza tangu akiwa na Celtic, amecheza akiwa na Spurs. Kwa hiyo yeye hata stage alifikia akijali sana pesa haina ubaya.
Okay. Tuongee kuhusu wewe. Umeandika muda mrefu. And then I think ilikuwa mwishoni mwa mwaka jana au mwanzoni mwa mwaka huu ukaamua kuingia kwenye radio.
Yeah.
Niambie kwa sababu gani uliingia kwenye radio? Na wewe ni kama transfer ya wanyama kwenda Canada au
Yeah, kwanza nimeandika sana. Nimeandika sana. Na mimi kama vile ninavyosema sina cha kuprove sana kwenye kuandika andika. Lakini nimeingia kwenye radio kwa ajili ya kuendelea kupasha ujumbe kwa watu ambao hawako upande huu. Kuna watu ambao wanasoma zaidi, Salama unawajua. Siku hizi sio wengi sana, eh. Siku hizi kuna watu wengi wako kwenye social networks, labda wakasomee kwenye social networks au wakasomee au wakasomee kwenye gazeti. Well and good, napenda sana kuandika. Ndio maana mpaka sasa hivi na column zangu Mwananchi. Nipo kabisa.
Zinaitwaje?
Kuna Jicho la Mwewe Jumatatu.
Ambayo ni inahusu nini au anything?
Local footballs, anything like in local footballs. Lakini kwa kuangalia kwa jicho la mwewe, kitu ambacho mtu mwingine hawezi kuangalia kwa urahisi. Kuna Hisia Zangu Jumanne, nayo ni local local. Alafu kuna Nyuma ya Pazia Jumamosi. Title huwaga nazichagua mimi mwenyewe. Zinapendwa sana. Na ukienda kwenye nani, mimi nilikuwa ndo mwandishi naisomwa zaidi kwenye hawa nani wanaotoa hizi data.
Najua. Like Geopo?
Yeah. Huwa wanajua hiyo. Lakini radio unaipenda kwa sababu unajua radio ni tofauti na gazeti. Radio tunafanya hivi, yani kama hapa, yani hivi ni rahisi. Uandishi unahitaji upange, ujue sana.
Na kuona tukisafiri unavyokuwa unajifungia kwamba Salama nitakucheki. Au mimi niko hapo na kuzingua unanipikia supu sasa hivi, you know?
Yeah, lakini radio kidogo unapumzika, lakini vile vile ujumbe wako unafika kwa haraka. Hivyo hivyo. Na Watanzania, mimi katika kitu ambacho napenda kuhusu radio na hata magazeti, Salama, hizi ni kazi ambazo kama nilikwambia kwanza sikutaka kuzifanya. Mwanzo nilikuwa na mawazo tofauti. Ila kuna kazi, hizi ni kazi ambazo ningeweza kufanya hata kama silipo. Kwa sababu gani? Napenda vile vile kuelimisha. Yaani unafanya kitu kinakuumiza, unafanya kwa kuwaelimisha watu. Then kama unafanya vizuri, si ndio utalipwa zaidi. Kwa hiyo napenda watu waelimike. Okay, watu wanasikiza radio, sasa ngoja nipambane nao kwenye radio, of course kwenye magazeti bado nipo. Kwa hiyo napenda ile mijadala, napenda kuelimisha, napenda kama ingekuwa sio nani yangu, labda na professional nyingine, bado ningefanya.
Ndio.
Kama ningekuwa sijui doctor, ningekuwa mwanajeshi, bado ningefanya. Kwa hiyo nilienda kwenye radio of course, kwa sababu achilia na mambo mengine, kuipeleka vile vile radio juu, kwa sababu nishaongea na Diamond. Yeah, bwana, we need names here, fanya kitu fulani fulani, lakini kuendelea kuelimisha watu. Hiyo ndo sana. Na napenda vijana wengi sana hizi kazi. Salama, hata unafanya wewe hapo kwenye kiti, wafanye vile vile kwa passion basi. Unajua na nyinyi mmevamiwa. Yaani
Mimi mwenyewe nilivamia Edo, lakini yeah.
kuna sasa wewe una talent inaonekana. Kuna mtu anavamia lakini hana.
Sometimes you get better as you go.
As you go, hiyo ipo, lakini kuna sehemu ambayo unafanya watu kama mimi waingie kwenye industry. Nilishakueleza mwanzoni hapa chanzo cha mimi kuingia.
Ndio.
Unakuta sasa huyu jamaa anaandikaje huyu? Mbona jamaa wanaandikaje mpaka unaingia. Lakini kuna sehemu unafanya kwa passion, kwanza kwa talent, alafu ukishaingia unafanya vile vile kwa kuelimisha. Kuelimisha watu wangapi kuhusu taifa, kuhusu mambo sahihi. Maana mwingine anaingia kule, akifika kule kazi yake kutetea Yanga au kutetea Simba, which is very bad. Ethics lazima zifuatwe.
Is it wrong, Edo, kwa mtangazaji au mwandishi kujulikana hisia zake kwamba yeye ni shabiki wa timu fulani?
I can tell you mashabiki wetu ndo wanasababisha hali hiyo. It's not wrong at all. Tunajua Gary Neville, Manchester, Carragher, Liverpool, hivi hivi. Nadhani hata wale wanaotangaza basketball. Nadhani hata wanaotangaza boxing. Unaweza mtu alikuwa Holyfield akatangaza Tyson anashinda na akatangaza kwa mbwembwe zote. Isipokuwa mashabiki wetu ndo wanasababisha hayo mambo. Like kila anachofanya Salama, as long as tunamjua yeye ni Simba, anaipendelea Simba, which is wrong. Msikilize kwanza. Ukishamaliza kumsikiliza jaji amesema kitu sahihi au sio. Kwa watu wengi wanajificha kwa sababu hiyo. Yaani hapa Salama, kwa mfano wewe ungekuwa unamhoji Michael Sarpong wa Yanga, kuna mtu ashaweka huyu atamuuliza maswali magumu kwa sababu Salama si Simba. Umeelewa hiyo? Sasa hiyo mindset iondoke kwanza. Tumwangalie mtu na anachoweza kuuliza, anachoweza kufanya kwenye kazi yake. Alafu hiyo issue ya mapenzi ni ndogo sana, ndogo sana. Sasa sisi fans wetu ndio wanasababisha watu wajifiche. Kwa sababu watu nao hawapendi kuwa judged kutokana na kwamba huyu Edo ni Simba, huyu Edo ni Yanga. Wanapenda kwanza niangalie ninachofanya, naweza au siwezi. Alafu hiyo ni sehemu ndogo sana kwenye football. Na ndio maana hata wenzetu wale wajifichi, kwa sababu kuna mashabiki wengi wa Arsenal, wa Liverpool, wa Chelsea, wa timu nyingine. Mimi nikiwa mmoja wapo. Nampenda sana Gary Neville anapochambua. Yaani iwe timu yangu, iwe timu yake, najua atakachoongea ni haki. Lakini mtu ingekuwa Tanzania, Gary Neville akaanza kuongea tu ungesikia huyo Manchester. Achana naye. Sasa hiyo ndio sababisha watu wengi wajifiche.
Okay.
Yeah. Na ndio maana hilo swali lako kulijibu nasema sio vibaya, ila hata kwa wanaoficha nao si walaumu. Sababu mtu anaweza kuharibia career yako.
Wewe shabiki wa timu gani?
Wapi?
Bongo.
Siwezi kusema.
Kwa hiyo unaficha.
Acha ipite.
Okay. Ulaya?
Arsenal.
Kuna sehemu nilikuwa nasoma. Wanasema kwamba soka la kibongo limeanza kuwa na upinzani na ladha na swag kubwa sana. Kiasi kwamba inawavutia wachezaji kutoka sehemu nyingine za Afrika kuja kucheza mpira hapa. Unadhani kuna ukweli ndani yake?
Hamna ukweli.
Why?
Hamna ukweli wote. Tuna ushabiki mkubwa lakini on the pitch hamna ukweli huo. Sio sana. Kwanza tuna timu tatu tu. Leo Wolves wakicheza na Leicester, bonge la game. Hapana, Wolves wacheze na United. Wolves wacheze na City, wacheze na Liverpool. Bonge la mechi hilo. City kafungwa 5 na Leicester. Aston Villa kampiga 7 Liverpool. Sioni Simba akifungwa 5 hapa. Sioni Azam akifungwa 5 hapa. Tuna timu tatu tu, alafu kuna timu nyingine gap is a huge. Sasa hatuwezi kutengeneza mvuto kwa ligi ya timu tatu.
Spain kulikuwa hivyo, lakini Edo still is, I think, timu tatu tu, Madrid, Barcelona, Atletico.
Na wao lakini kiuchumi gap between them sio kubwa. Yaani mtu kuanzia mtu wa tatu na wa nne ligi ya Bongo, gap la kiuchumi ni kubwa mno. Kubwa mno.
Hasa hilo ni kosa la nani, Bwana Kumwembe?
Sijui tufanye nini tulete mpira kwenye mapinduzi, kwa sababu hata Waingereza mwaka 92 ndio waliobadilisha mpira wao wakaupeleka kuwa na swaga za kiuchumi wa hali ya juu. Na sasa hivi wamezidi. Unaona Wolves wananunua mchezaji wa pound milioni 50, mchezaji sijui pound milioni ngapi. Hizi TV rights zinawapatia hela nyingi. Tunahitaji mapinduzi ya kiuchumi katika ligi yetu. Kuna watu wanaingia saa 10 jioni a day before Wakati wakina Kagere wamelala hotelini, wamerelax, wanacheza darts sijui nini, kuna watu kwenye basi wanatoka Kagera. Kesho mechi, unategemea nini? Lakini yani ndio maana nimekueleza sasa tofauti ya wazungu. Mzungu hata kama timu yake kiuchumi haijawafikia Barcelona, lakini atakuja na flight, atakaa 5 star hotels, atakuwa beaten tu kutokana na quality ya wachezaji wake. Lakini hapa unakuwa beaten kwa kila kitu, quality. Umekuja sijui umeshindia miogo Sinza, kigesti cha ovyo, hajalipwa miezi mitatu, yani the gap is huge. Alafu kutana na Kagere anakusubiri. Anakufunga tu na miaka yake 30 na ngapi, mnamuita mzee mzee, atafunga tu. Swaga ambayo inaendelea Tanzania, tunazipenda sana Simba na Yanga, tunajaza sana mashabiki uwanjani. Kwa hiyo watu wa nchi nyingine kila mechi ya Simba na Yanga, hata kama Yanga na fulani au Simba na fulani, wanaona kama ndio ligi yetu ilivyo. Lakini waweke pale mbao sijui wacheze na biashara, watajaza uwanja. Kwa picha wanaipata mara nyingi ni ya Simba na Yanga. Alafu vile vile kama nilivyosema mwanzoni, tuko vizuri kwenye social networks. Kwa hiyo tunapotamba huko tunadhania kwamba tuna
Hatuonyeshi picha halisi. Do you think kama Watanzania tunajua hilo? Tunajua kwamba tunatakiwa tupende na inaitwaje ile timu ya kwenu kule?
huko Ndanda huko sijui maji maji, hawajui hiyo. Wanageuka siku ya mechi. Ukipeleka Yanga sijui kwa Musoma, Musoma kunaweza kuwa kugumu, timu nyingine zikienda zinapigwa mikwara, ikienda Yanga wale wote wanakuwa Yanga, ikienda Simba wale wote wanakuwa Simba. Tanzania katika nchi ninazozifahamu nyingi nilizotembelea, ndio nchi pekee ambayo kuna timu mbili, Simba na Yanga, afu nchi nzima mashabiki ni Simba na Yanga. Hata kiongozi wa Coast, kiongozi sijui timu gani, naye atakuwa Simba au Yanga. Ukienda nchi nyingi za Europe, na ndio maana dabi yetu sisi ni dabi ya kipekee zaidi duniani. Ukienda Manchester, Manchester United na Manchester City, huko watu wa Arsenal hata habari hawana, watu wa Liverpool habari hawana. Lakini sisi tumeimega nchi ya watu milioni 60 ina Simba, ina Yanga, which is very bad. Kumkuta sijui hata tulianzia wapi tukafika huko.
Sasa hilo kosa la nani bro?
Na jinsi nchi ilivyo kubwa, kama Kiswahili kilisambaa itakuwa Simba na Yanga.
Sawa sawa.
Sijui yani ni kosa la nani yani, lakini timu zetu zingekuwa kubwa sana za mikoani kama zingekuwa ndio zenyewe tu na mashabiki wake. Yani ukienda Mbeya, Mbeya City inashabikiwa na mashabiki, yani kule Simba na Yanga hazijulikani wala nini, wanaziangalia tu kwa mbali.
Ndio.
Yeah.
Magufuli.
President, nimeongelea rais.
Ndio. Yeah.
Ni kitu kinachotisha.
Unaogopa kumwongelea rais? Kwa nini unasema ni kitu kinachotisha?
Hapana, siogopi. Hapana, siogopi kwa sababu uliwahi kuniuliza kuhusu kuandika. Mimi siandiki sports. Kuna wakati huwa naandika hata makala za kijamii na za kisiasa.
Na kuna kipindi kulikuwa kuna matatizo Edo. Nilisoma kwenye mitandao ya kijamii, sijui kama tushai kuzungumza ya mambo mimi na wewe, lakini kama ulikuwa sijui unatafutwa, sijui kama kuna story kwamba umeonywa, sijui nini. Do you want to talk about that? Unadhani tunaweza tukaongelea hilo swala? Ushai kutishwa?
Hapana, sijawahi kutishwa. Being honest, sijawahi.
Ushai kuonywa?
Wala sijawahi. Nadhani mtu alikuwa anatengeneza hiyo syndicate alikuwa haelewi hata maandishi.
What was that all about?
Ukiandika tu vizuri watu wanafikiri wakati mwingine unapinga. Au wanafikiri ni mwanaharakati. Mimi sio mwanaharakati. Na wala siko upande mmoja, siko upande huku, siko upande huku. Naipenda nchi yangu kuliko vyama. Naipenda nchi yangu kuliko vyama. Naipenda nchi yangu when it comes to sports kuliko Simba na Yanga. Ndio maana I'm big fan of Samatta.
Ndio.
I'm big fan wa wachezaji wote wanaoenda nje. Nchi kwanza, hivi vyama kwangu mimi, kwa it wasn't a big deal. Labda mtu alikuwa haelewi maandiko akajitenga. Unajua siku hizi mitandaoni akaandika andika akachapisha
Kuna ma keyboard hero wao wanaitwa.
Uandishi wa Instagram umekuwa wengi.
Uliogopa?
No. As long as nilikuwa najiona kabisa. Hakuna issue. Sikuona kama kuna issue yoyote. Na kwa sababu sikupokea labda simu ya mkubwa wowote, na nadhani wanaelewa, kwa hiyo sikuona. Unajua ukikaa kwenye matatizo unajihisi mimi nina matatizo, lakini kama nilivyokuambia mimi ni mzuri sana kwa self assessment. Kwa hiyo sikuona wala sikuwahi kubadilisha lifestyle yangu. Ungeniita kwenye vile viwanja vyetu.
Taratibu kabisa. Unatokelezea.
Ulikuwa unataka kuuliza kuhusu rais?
Yes.
What's up?
Mostly nataka nizungumzie swala la corona ya ambalo dunia nzima watu wanasumbuka.
Yeah.
Hasa sasa hivi Ulaya ambapo baridi ndio imekuja pamoja na Marekani. Watu wanakufa, watu wanafungiwa, hamna kutoka, tunaangalia football, hamna mashabiki uwanjani, ndio kitu ambacho wanakipigania. Unadhani yule jamaa alikuwa mwamba kiasi gani mpaka alipotuambia, "Oh, nyie endeleeni na maisha yenu tu"? Kitu gani unadhani kilikuwa kwenye akili yake? Unadhani kuna mtu alimwambia ama alilala tu akaamka akasema, "You know what, fuck it"?
Unajua Salama, kusema kweli unaweza kumkosoa rais katika mambo mengi, lakini hili la corona aliona mbali kuliko hata
Ulikuwa unaogopa? Samahani nimekukatisha. Uliogopa ulivyoona kwamba jamaa akasema, "Ai bwana, nyie endeleeni na vitu vyenu"? You are like, "Mbona everybody is dying somewhere else?"
mimi, na wala nisingeweza kuogopa. Kwa sababu mimi sikubadilisha njia yangu ya maisha wakati wa corona. Ilikuwa ile ile. Kipabu changu, nini mambo yangu. Unajua kama nilivyokuwa nafikiria mimi ndivyo alivyofikiria rais. Kwa mfano, mimi kupata corona ingekuwa ni rais. Na rais alichofikiria yeye kiuchumi na kwa kila kitu asingeweza kuzuia corona. Ni unafiki unaendelea kwa sababu hata kuna wakati tulikuwa tunaambiwa watu walikuwa kwenye lockdown ndio walikuwa wanapata sana corona nchi zilizokuwa zinaendelea. Sijui wao kwa sababu ya hali ya hewa au sijui kwa sababu ugonjwa wenyewe unaambatana na mafua huwa unawaathiri zaidi. Lakini being honest, kwa Tanzania ninayojua mimi na umaskini wetu na tulivyo, kufunga na kutofunga ingekuwa sawa tu. Kwanza Mtanzania yuko very careless, angepata akiwa ndani, angepata akiwa amefungiwa, angepata kwa vyovyote. Rais ali counterpart tu kujua kwamba hawa watu watakula nini, kiuchumi siwezi. Na watu wengi walikuwa wanajifungia hizo nchi walizoanza, kiuchumi walikuwa wako okay sana. Pokea maboksi ya kutoka serikalini. Hapa sasa unafanya nini? Kwa nadhani hakutaka kuwa mnafiki katika hili. Na watu ambao walijaribu kuleta unafiki, kwanza wengi ni wale mataifa ambao walipokea pesa. Baadaye wakaendelea sana kusema kwamba corona ipo hata wakati imepungua, ili mradi kuhalalisha matumizi ya pesa. Lakini kitu kingine, na wao raia wao wakaanza kudemand kutoka nje. Sawa sawa, mnatufungia tu ndani. Alafu hatuna chakula, hatuna kazi, hatuna hiki. Kwa hiyo alifikiria hilo, na lingekuja tu hata kwetu sisi. Lingekuja baadaye hata kama angetufungia. Tungeambia sasa tunafanyaje mzee? Kwa nadhani yeye aliangalia mbele. On the way kuna baadhi ya watu walifariki. Lakini hata hizo nchi ambazo zilichukua hatua kuna watu wamefariki na waendelea kufariki mpaka leo. Tena ni nchi ambazo zina uchumi mkubwa sana. Kwa when it comes to corona, nadhani rais alichukua maamuzi sahihi sana.
Umezaliwa wapi, Edo?
Nimezaliwa Ocean Road. Wakati huo siku hizi ni nani wanatibiwa wagonjwa wa kansa. Zamani ndio ilikuwa mama zetu wajifungulia hapa. Kwa nilizaliwa pale.
Asili yako ni wapi?
Asili yangu ni kusini. Mimi ni Miao.
Miao. Sijawahi kusikia hiyo.
Wayao hujawahi kuwasikia?
The only Yao I know is Yao.
Vipi?
Yao Ming.
Wayao.
Kweli?
Ya mimi ni Miao. Kumwembe manake ni chini ya mwembe. Ila sasa baba yangu akapenya penya, akasoma, kusoma kwa shida ujue vijijini huko. Kwanza alisoma kwa mission. Sababu nature baba yangu alikuwa Muislamu. Mzee Kumwembe. Akapewa jina la John, sijui Bernard, sijui nini. Lakini kumbe baadaye tukaja kushtukia alikuwa anaitwa Musa huko.
Edward. Wacha.
Kwa misionari kule kwetu kule ndo alipenya akawa anabali.
Hata mzee Mkapa marehemu pia alipita njia kama hizo.
Wengi wengi kule kusini msoma kwa sababu ya dini. Kaja mjini hapa akawa mwanasheria. Kwanza alikuwa teacher, akawa mwanasheria mzuri, amewahi kuwa rais wa wanasheria.
Wacha.
Hii nafasi ambayo alishika Tundu Lissu kuna wakati, alishika Fatuma, baba amewahi kuwa ile rais pale.
Na Fatma Karume. Mashallah.
Akaenda kufungua chemba yake Mtwara. Akakaa sana Mtwara, mimi nikasoma Mtwara. Kwanza hadi la saba. Kwa hata baba alifariki tumemzika Mtwara, sio huko Tunduru. Maana Tunduru iko Songea. Kwa sababu pale alitengeneza kama mji wake wanasema. Akawa maarufu pale. Na hata ndugu zangu wengine, dada yangu Ruthi, mdogo wangu Mboni, wamezikwa pale. Kwa mimi ni mtu wa kusini pase. Ndio maana msiba mzee Mkapa nilihuzunika sana huyo.
Pole sana kwa mzee wako pia na kwa dada zako.
Yeah, asante.
Umaarufu wa watu wa kusini ni nini?
Watu wa kusini bwana sasa hivi wanapata umaarufu mwingine.
Konde Boy au?
Ubishi tu, ni wabishi by nature.
Watu hawajui.
Sio kama hata wabosi wako unaemla hapo, watu wa kule pia inasemekana ni wabishi na wanaongea sana. Naona unavyomtafuna hapo mzee wako.
DiamondPlatnumz. Yeah. Watu wa kusini sifa zao sijui ni zipi. Ila ukweli ni kwamba wana sifa nyingi tofauti tofauti, eh? Lakini wakati mwingine ni kama walifungiwa, unajua, kwa sababu ya matatizo ya kiusafiri miaka hiyo. Sio wengi sana waliokwenda shule. Yeah, sio wengi sana. Uko kwa kina mzee Mkapa mna huyo babake Nape na kila mzee Kumwembe nani. Huyu Mkuchika, na ndio hiyo watoto wa kusini. Wana sifa tofauti tofauti tu, lakini nao ni wabishi wabishi. Wabishi.
Uliniambia story fulani ambayo haitafaa hapa, lakini ulikuwa unajua kabisa kwamba watu watafanikiwa, si ndio? Kwa sababu ni wabishi. Nice one. So Platnumz kidogo tumalize. Naomba uniambie kiasi gani amebadilisha game, na wewe kama Mtanzania, kama kijana, anakuinspire kiasi gani?
Diamond bwana, Diamond ni hadithi tofauti kidogo. Mimi anani-inspire kwa vitu vingi sana. Kwa sababu of course yuko nyuma ya umri wangu. Lakini hivyo ndio vitu ambavyo unasema kama ungeweza kurudisha miaka nyuma, labda kuna vitu ungevifanya tofauti tofauti kidogo. Ndio kama Diamond. Katika umri wake amefanya vitu vingi vikubwa. Lakini anani-inspire kutafuta hatua inayofuata. Yaani akifanya hiki, kwa mfano hata kwenye muziki wake kuna stage alifika, ndio yale tungesema nilikuwa nakwambia mwanzoni, sasa hivi na huu ni mfano halisi. Labda akawekeza video nzuri zaidi ambazo mbongo angejenga nyumba. You see, yeye akaendelea kuinvest kwenye career yake, muonekano wake, kazi yake.
Muonekano wake na kazi yake.
Kwa hiyo akazidi kuinvest kwenye jina lake na kila kitu. Ana hizo step na hizi chambers nyingine ambazo anaanza kuzitafuta, kwa mfano Wasafi Media na mengineyo. Kikubwa ni kwamba amekuwa ni mjasiriamali zaidi ya musician. Na hiyo watu wengi sana wajifunze kwenye career mbalimbali. You either wewe ni mwanamuziki, mchezaji mpira, sijui bondia na kila kitu. Kuna ile kazi yako kama kazi yako. Alafu kuna ujasiriamali vile vile. Ingawa ujasiriamali kuna watu wengine wanazaliwa nao. Lakini watu wengi sana tunaona wanakuja baadaye wanaomba msaada, wanakufa maskini. Na walikuwa ni wazuri sana. Lakini walikuwa ni wazuri sana katika kazi zao. Kwa maana kile tu walichokuwa wanakifanya pale sio nje ya box, kwamba sasa tunafanyaje sasa salama. Sisi na sisi mchongo ule tushike hiki tukaanzishe ile nani ile. Yaani nje kabisa ya hivi kwamba bwana wewe ni mchambuzi sijui, wewe ni mtangazaji, bwana ile nani inapaswa kuwa yetu, umeelewa eh? Kwa hiyo anani-inspire katika level hizo. Kwenye career yake mimi sio mtu sana wa muziki, lakini anani-inspire kwa anavyowekeza, anavyozidi kuwekeza kwake yeye mwenyewe na hata kwa madogo anaowatoa, anavyozidi kuiangalia mbali kuliko hii leo, anavyozidi kufundisha baadhi ya watu wengine ambao wanaamini zaidi katika talents bila kufanya kazi ngumu, bila kufikiria mbali, bila kufanya uwekezaji kwenye hizo kazi. Mimi tu najua kuimba. Mimi tu najua kucheza mpira. Tunawajua wachezaji mpira ambao hata wao wanakudisappoint sasa. Kwa hiyo of course mimi anani-inspire sana katika hilo. Na sasa hivi nimekuwa naye karibu, naona akili yake na kwa kila kitu anafikiria mbali. Kila kitu hataki tufikirie hapa, anataka tufikirie kule. Kwa hiyo ni mjasiriamali mzuri. Sasa ujasiriamali kuna ule wa kuzaliwa na kuna ule wa kujifunza. Kwa sababu mimi sijawahi kumuona zamani, sijui, siwezi kumjaji kama hiyo kitabia imekuja baadaye au alikuwa nayo tangu akiwa bwana mdogo. That I cannot judge. Lakini kwa ambaye naishi naye sasa hivi, kila kitu yeye anakiangalia mbali tu. Kila kitu anakiangalia mbali na anakiangalia kwenye kufanikiwa. He is very positive katika kila kitu. Changamoto yeye anaigeuza kuwa fursa. Yeah.
I like. Wakati tunamalizia hapo na mimi nawe tunamalizia, nataka uniambie kwa sababu najua umefika sehemu nyingi sana ukiwa unatafuta kuwa baharia na unapenda kusafiri, ulikuwa unataka uishi Ulaya, ulikuwa unataka kukaa hapa. Sehemu gani ambayo unapenda sana hapa duniani? Yaani ambayo ushawahi kufika and you are like, you know what? Nadhani hii ni sehemu nzuri kabisa. Ukiachana na Mbeya labda na kwenu.
Barcelona.
Barcelona.
Nimeenda kama mara 4 and I cannot get enough. Zaidi ya mara 4, lakini nikirudi tu Bongo, nikifika tu pale Kipawa natamani nigeuke. Barcelona is so nice.
Kwa nini?
Unajua Ulaya ina baridi sana, lakini Barcelona ndo inaweza kunivalisha t-shirt kama hivi, beach ni mji ambao watalii wamefurika and everything. So mara nyingi nikienda Barcelona nasikia raha sana. Unachangamka na wazungu mtaani nini, yani miji mingine ya Ulaya kama Geneva, sijui Zurich wapi, people are so reserved, man. Yani Ujerumani, yani haupati ile realism unaweza kuipata Barcelona. So Barcelona nilipapenda sana, Milani as well ilikuwa tamu sana.
Okay. My man, thank you so much.
Bwana Salama, thank you so much.
Yeah, I really appreciate you na unanifurahisha. Nataka nikwambie leo kwa sababu uko kwenye meza. We ni mwanangu sana, yani unanichekeshaga kichizi. Na siku zote unakuwa una solution ya vitu vingi. Yani you're easy. Unajua yani hata kama kitu kiko hivi you're like, ah bwana, hiyo si tunafanya fanya hivi tu. That I really love about you. Au sio, eh?
Asante sana. Asante. Mimi mwenyewe unanifurahisha sana Salama na hii kitu hii.
Asante.
Nadhani hao waliopita mimi na watakaokuja katika ukuta, maana watu maarufu wengi tumeona. Mimi na watakaokuja kwenye show zijazo, vijana ambao wamekaa wanaangalia waone kabisa it's not easy kukaa kwenye hiki kiti.
Asante Edo.
Lazima umfanye vitu fulani na watamani na wajue historia za watu na maisha ya watu.
Ndio.
Umeelewa eh? Yani it's not easy katika maisha. Na vile vile wasitegemee, nasema vijana sasa hivi wanategemea zaidi elimu au tu na kipaji. No, hustle. Hustle. Mimi naamini sana katika hilo. Kwa hiyo kwangu mimi hili ni darasa ujue, sio tu show.
Ndio. Ndio ndo plan.
Iwe darasa, sisi watu tumeshazoea official ile vyeti unapokea. No. Ukifuatilia watu ukija kuongea watu 6, 7, 8 hapa, unaondoka na kitu na unakuwa inspired sana.
Ndo mpango.
Yeah. Yeah.
Edo, thank you, yeah.
Bwana asante sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Chakula kutoka Kuku Kuku, kama tunavyojua, kama hujafika bado bandani, munange na kushauri kutoka chini ya moyo wangu. Nenda pale, unaweza ukapewa hata kaji discount hivi kusema nimemsikia Salama akisema hapa pakali, ingawa najua umeshaona kama ni pakali kupitia Instagram na sehemu kama hizo. Ilikuwa unaangalia Salama na Edo Kumwembe. Kwa niaba ya kila mtu humu ndani na kutakia kila lenye heri nawe. Asante.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay. Yeah.